Aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anna Makinda, leo hii ameshiriki kikao cha sensa ambacho kimefanyika mkoani Katavi, ambapo amewaasa wananchi kujitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa. Aidha, Mheshimiwa Anna Makinda ametoa ufafanuzi na utaratibu wa sensa ya watu na makazi kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kuhesabiwa. Mpenzi mtazamaji wa Ayoma TV, tuende kuyaona na kuyasikiliza yaliyojiri leo mkoani Katavi.
Mkoa wa Katavi ulikuwa na jumla ya watu 564,604, na katika idadi hiyo kulikuwa na jinsia ya me walikuwa 279,682 na jinsia ya ke walikuwa ni 284,922. Lakini kwa sasa mpaka mwishoni mwa mwaka 2021 tulikuwa tuna makadirio ya kuwa na watu wapatao 842,200 ikiwa na mchanganuo wa me 418,509 na ke 423,681. Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, katika maandalizi ya sensa mkoa ukiongozwa na Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko umepokea maelekezo yote ya serikali kuanzia kutoka kwa Mheshimiwa Rais na kwenye kamati, lakini pia na yale ambayo mmekuwa mkiyasema mkiwa maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameendelea kutuelekeza kuyafanyia kazi na tumeyafanyia kazi. Kamati zote ambazo zitakiwa kuundwa zimeundwa na zinafanya kazi ya kuhamasisha na kuendelea kutoa elimu kwa kadri ambavyo miongozo imeendelea kuletwa katika mkoa wa Katavi na umeshushwa kwenye maeneo yote ambayo yanaguswa katika kutekeleza jukumu hili ambalo mkoa umejipanga kikamilifu na tuko tayari kwa ajili ya sensa na wananchi wako tayari. Tunaweza tukakadiria kwenye asilimia kama 98 hivi wananchi hamasa imeshapelekwa na tunaendelea kufanya hivyo kumalizia maeneo ambayo yamesalia, na hii ilichangizwa sana na kutambuliwa kwa zoezi la anwani za makazi. Limekuwa na mchango mkubwa sana ambalo hapa Katavi ilifanyika na kukamilika kwa asilimia 100. Lakini Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, mafanikio hayo na ukubwa wa mkoa pia umefanikiwa kwa kuendelea kufunguliwa barabara ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kufungua barabara, ziwe barabara za kuunganisha mkoa, lakini barabara za ndani kwenye vijiji na vitongoji zimeendelea kufunguliwa na wabunge wameendelea kuchapa kazi usiku na mchana. Na Mheshimiwa Kamisa, kama unavyoona viongozi walioko hapa, wajumbe wa kamati ya sensa katika ngazi ya mkoa na wilaya wameendelea kufanya kazi kwenye nyumba za ibada. Viongozi wa dini wametoa hamasa na chama kimetoa hamasa, mkuu wa mkoa ametoa hamasa, waandishi wa habari wameendelea kusambaza hizi hamasa, na kwa hakika kwa muda uliosalia tunayo imani ya kwamba kila mwananchi atakayekuwa ndani ya mipaka ya mkoa wa Katavi atakuwa ameshapata hamasa na yuko tayari. Hatujapata ukinzani wa aina yoyote katika hili. Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, katika utengaji wa maeneo ambayo kazi itafanyika, yako maeneo kama ambavyo kama vituo ambapo zoezi kabisa itafanyika kuhesabu, viko vituo kama 1269, ziko kata 58, viko vijiji 172, viko vitongoji 910 na iko mitaa ambayo iko hapo manispaa ya Mpanda 43. Na maeneo yote haya yameshabainishwa na yako tayari kwa ajili ya sensa. Tunachosubiri kwamba zoezi la makarani lipatikane na utaratibu ambao unaendelea ni mzuri, lakini leo pia katika baada ya hapo utaenda kuzungumza na maafisa elimu wa kata ambao kwenye mafunzo ambayo yameshaendelea kufanyika. Tunaishukuru serikali, lakini tunashukuru timu yako kwa kuendelea kuweka hamasa. Sisi pia tulikiona kule, hata Shinyanga kule tumekuona ukiwa katikati ya shughuli mbalimbali kama hamasa. Sisi umeendelea kutuhamasisha ukiwa kule na hamasa huku inaendelea kufanyika na mengine tunaendelea kuyakopi kule kufanya tunaendelea tunafanya vizuri. Mheshimiwa, nikutaarifu pia ili kwamba tarehe 14 mpaka 16 mkoa wa Katavi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwanamvua umeandaa utalii wa ndani ambao lengo lake ni kuhamasisha sensa.
Nao tunaona kwamba itakuwa ni sehemu mojawapo ya njia kama mikakati ya kuhakikisha kwamba tunafanya. Lakini katika uwekezaji, uwezeshaji wa shughuli zote pia tunawashukuru wakurugenzi wa halmashauri zetu zote tano, wamewezesha katika njia mbalimbali ambazo zimepelekea mafanikio tuyafikie, na wamejipanga pia, wameelekezwa na mkuu wa mkoa kwamba hakuna kitakachokwama kufanya. Tutatumia kila resource tuliyo nayo kwamba tunafanya kazi. Mapikipiki yapo yameshamwagwa mengi ya kilimo yatatumia kwenye sensa, maafisa elimu na mapikipiki yatatumia kwenye sensa. Tuna kila sehemu ambapo kwamba hatuwezi kufika kwa gari, kwa pikipiki, hatuwezi kufika kwa pikipiki, tutafika kwa njia yote, mradi we must keep walking to aliko wananchi ambaye tunataka kumhesabu. Mheshimiwa, hilo ninalo thibitisho kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia alimwaga fedha nyingi sana kwenye Uviko na Katavi ilipata madarasa mengi sana, inawezekana ni takriban kuliko nchi kuliko mkoa mwingine zaidi ya 400, ambayo haya yalikuwa kwenye maeneo ambayo wananchi tunawafikia kwenda kuhesabu. Kwa hiyo kwenye miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa imekuwa na mchango mkubwa kuleta hamasa, kwa sababu wanahitaji walimu na walimu ili waje inatakiwa sensa. Amejenga mahospitali na vituo vya afya, yote hayo na zahanati yanapelekea watu waseme kwamba kweli sisi tuko tayari kuhesabiwa ili tupate huduma ambazo zinahitajika kwenye maendeleo. Hii hamasa ya miradi iliyotekelezwa imekuwa na mchango mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Tumepita tukiona haya na wakisema kwamba sisi tuko tayari kuhesabiwa. Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, ya kuzungumza yako mengi, lakini sisi kwa sababu imekuja tuko tuna hamu kubwa ya kusikiliza. Tutapokea, tutatekeleza, na sisi sote hapa wakuu wa wilaya, katibu tawala na viongozi na watendaji, sekretarieti, tuko tayari pamoja kusikiliza ili akija mkuu wetu wa mkoa tumpe feedback ya kwamba alipokuja kamisa wa sensa aliacha maagizo haya na maagizo yako ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, tutatekeleza. Mpelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, kampe uhakika kwamba Mheshimiwa Mwanamvua amejipanga na chama kimejipanga kuhesabu wananchi wote walio ndani ya mkoa wa Katavi. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, najisikia nina upendeleo kumkaribisha Mheshimiwa Spika mstaafu na kamisa wa sensa.
Halafu serikali nini unachoshangaa? Serikali na utaratibu wa ajira siku hizi. Sio mama Makina kukutana naye kanisa kanisani mwambie bwana mtoto wangu nitapeleka wapi? Eh? Kwa hiyo jamani, tunasema sensa yetu itatambua walioajiriwa na wasioajiriwa. Lakini mama ameweka mkazo sana kwa hii shughuli ya kina machinga kwa sababu inaajiri watu zaidi ya 80% na wakina mama wako wengi, 60% ni wao, na watakwenda, atakuwa na kamboga chake hapa anauza, ana kichai ya rangi anauza, ana maandazi anauza, lakini siku zinaenda jamaa. Kwa hiyo ndugu zangu, sensa hii ni sensa pekee. Sensa hii itaibadili sura ya nchi. Sensa hii itatufanya Tanzania mpya kweli, tunayozungumza ni mpya kweli kweli, mpya kwa infrastructure tu, lakini mpya hata katika operation zake. Ndio maana mnakuta hata maofisini sasa, hospitali wapi wanataka watumie TEHAMA, na hii itapatikana katika muundo huu mpya wa sensa. Baada ya kusema hayo, ukisema mengi hujui hata watu wenzio wamekuelewa vipi. Ukiwapa nafasi ya kuuliza maswali, maoni, nini, ndio utajua kukua sawa sawa. Basi naomba niruhusu hiyo. Asante sana.